Shikamoo mheshimiwa.
Marhaba, habari za kwako?
Salama kabisa, mzima wewe?
Mzima kabisa, nashukuru kufika. Ndio swali unataka kuuliza.
Unajisikiaje kupata mwaliko wa Nandy, mwanamuziki chipukizi ambaye amekuja, amefanya vizuri katika game na mpaka sasa hivi anafikia hatua ya kufungua album yake, and on top of that it's a birthday today. Unajisikiaje kuwa hapa?
Nilikuwa sijui kwamba ni happy birthday, kumbe tunatakiwa happy birthday Nandy, happy birthday. Mimi nimefurahi sana. Moja, Nandy ni fans wangu vile vile, lakini kwa sababu mimi ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa na ni mamlaka ambayo inasimamia wasanii na sanaa kwa Tanzania. Kwa hiyo sishangazi sana au si kitu cha ajabu sana mimi kuja huku, alafu vile vile ni mpenzi wa mziki. Nilisoma mziki, ni fani yangu.
Nandy alisema ameshaweka kuna pre-orders kwenye Boomplay. Umesha download mheshimiwa? Kama kweli moja kumsupport leo siku.
Ni siri yangu. Lakini mara nyingi ukimsupport mtu hasa kwa sababu sisi ni wadau hawa, lazima obvious. Yani sio swali la kuulizwa.
Okay, mmejipanga vipi kuweza kuinua soko la sanaa kwenda kwenye next level, iwe worldwide katika hapa Afrika na pia nje ya Afrika?
Moja, tunaangalia tunatengeneza mazingira, kwa sababu unapozungumzia mazingira mazuri, mazingira ambayo yanakubalika kisera, lakini mazingira ambayo yanakubalika kisheria na kikanuni, na namna gani mnaweza kufanya kazi kwa karibu sana na wadau, katika wadau na maana private sector, alafu na serikali kwa ujumla, kwa sababu kuna sera ya PPP ambapo kimsingi serikali inafanya kazi kwa karibu sana na private sector. Kwa hiyo mimi ujio wangu tu hapa ni kuonyesha namna gani serikali ilivyo karibu na wanamuziki na wasanii kwa ujumla na wadau wa sanaa, alafu vile vile media inatoa support kubwa sana. Nadhani ndio maana mko hapa. Kwa hiyo kwa pamoja na tukiunganisha nguvu kwa pamoja, na tofauti na zamani. Sasa hivi mitandao ya kijamii iko everywhere, na ni namna gani ya kuchangamkia tu hizo fursa, alafu kwa upande wa serikali sema okay, sera zinaruhusu lakini sheria zinaruhusu na taratibu zingine. Kwa hiyo kwa upande wa serikali, kwa upande wa baraza, ndio kitu ambacho tunaifanya kutengeneza mazingira. Na ukirudi katika awamu hii ya tano ya serikali, miaka yote tangu kuanzishwa kwa taifa hili la Tanganyika, Tanzania, kulikuwa hakuna katika ngazi ya wizara, kulikuwa hakuna department yani ambayo iko kwa ajili ya shughuli za sanaa. Lakini kwa awamu hii imeanzishwa hiyo department specifically kwa ajili ya shughuli za sanaa na wasanii kwa ujumla. Kwa hiyo katika level ya serikali ndicho kitu ni kujenga mazingira.
Unamshauri nini Nandy siku ya leo? Amezindua album yake, tunaona kuna product zake nyingine ambazo anazindua na pia ni birthday yake. Unamshauri nini katika maisha yake au siku yake mpya anayoianza leo siku?
Moja, kabla sijamshauri, lakini nampongeza sana. Nampongeza sana kufikia hatua hiyo, na ni kitu kizuri ambacho amekifanya sana, kwa sababu unajua wasanii wengi wanamuziki wamefikia kwamba anatengeneza single tu, lakini kutengeneza album professionally ndicho kinachotakiwa, ili uki release na album inakuwa na nyimbo nyingi, yani unawapa watu pap, alafu wao wenyewe wanachanganyikiwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, lakini namshauri kwamba asiishie hapa, aendelee kuzalisha album zingine, kwa sababu kazi ya sanaa ina uzuri wake mmoja. Kazi ya sanaa yani amezindua leo, itaendelea kuishi, yani kuishi mpaka labda mwisho wa dunia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio siri mojawapo ya kazi za sanaa. Na tunapoelekea It's like unaandika kitabu. Tunasoma vitabu vya miaka ya 800 na kitu, kwa hiyo vipo vinaishi. Ukichukulia vitabu kwa mfano kwenye drama Juliet Romeo, Julius Caesar, ni miaka zamani sana ambapo kwa wenzetu Uingereza wanasoma sana nani hii hizo Shakespeare. Huwezi kuingia shuleni katika mfumo wa shule bila kumsoma William Shakespeare. Kwa hiyo kazi ya sanaa inaishi. Kwa hiyo Nandy ajue tu alichokizalisha leo na atachoendelea kukizalisha kitaendelea kuishi, na mazingira yakiwa mazuri sana ni kitu ambacho itakuwa ni faida kwake, lakini na kizazi chake, I mean warithi wake huko tunakoelekea.
Asante sana mheshimiwa, karibu sana na nategemea utaenjoy na utapata kila kitu.
No, mno nitaenjoy tu, nimeshaanza kuenjoy tena, ninge happy birthday Nandy, okay.